There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Huyo ni gaidi. I'm telling you Senior Dave, huyo ni gaidi. Tena gaidi mkubwa sana. Mimi unajua nashangaa hiyo sehemu yenye mnakaa Senior Dave. I'm doubting so much. Hapo mnaishi wapi? Hiyo area inakaa aje? Mimi wacha niwaambie hivyo tu. Huyu ni gaidi. As time goes by, you will prove that huyo ni gaidi. Tena gaidi mkubwa mwenye amesinya. Afadhali Senior Dave muhame, angalau mkuje kuja huko mahali tunakaa where there is peace. Hata kama si eti kuna peace vile, lakini yale mambo yenye ninaona hapo mimi yananitia wasiwasi. Hata mtu akiniambia nikuje niisiisi sehemu hiyo, hehe, staki. Mimi staki. Wacha niishi mahali naishi saa hii, tuendelee kukabiliana na Alshababu wakikuja, there is no problem. Hapo tuko safe by the way. Huko Garissa we are very much safe. Ni watu tu mnasikiliza tu rumors tu. Oh, Garissa Lamu, oh, sijui nini. Kwani wakati mlikuja Lamu mliona aje? Safi. Hakuna mambo ya purukusani kama hizo zenye ziko hapo. Mahali mnaishi mimi nashangaa. Mimi kwanza nimeangalia huyu kijana mwenye mnasema ni caretaker. Mimi huyo kijana simuoni vizuri. I don't. Mimi nasema tu ukweli. Manake there is no way. Unajua caretaker, yule mtu mwenye anakuwa caretaker ni mtu mwenye anakaa anaelewa the customers. Lakini ukisikia venye huyo kijana anazungumza, vile anaongea, that kijana must have something behind him. Lazima kuna kitu which is hidden behind that young man. Na mtaenda hivyo, hiyo itaenda juu, iende chini, ifanye vile itafanya, but at the end mtakuja kugundua huyo kijana ni gaidi. Kama si gaidi, anatumika kwa ukaribu sana na magaidi. I'm telling you that. Remember, yule caretaker mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba ya kina Senior Dave alikuwa vipi? Ni gaidi. Haya, kukakuja kukatokea tena yule caretaker mwenye alikuwa mwenye alienda kuchukuliwa, mwenye alienda kufungulia yule panati, yule msichana alikuwa anaitwaje? Alikuwa there is a name nimesahau. Yule msichana mwenye yule caretaker mwenye alienda kupeana yule msichana kwenda kuwachorea. That was also a caretaker. Mimi hawa watu wenye wanakaa eti ni macaretaker, ni macaretaker. Tu vijana vyenye tunakaa kama havielewi, havieleweki. I doubt them so much. Mimi nakwambia, na hata huyu caretaker wa kina DCI Fred nimeshamdoubt. Akai mtu mwenye ako straight. There is no way mtu unaweza ukabehave njia kama hiyo. Kwanza kuna kitu hapa pia sielewi. Na kabla hatujaendelea, ninaomba kama unaona hii video like, kama huja subscribe naomba ufanye hivyo tafadhali, manake that is the only way you can support what I'm doing. Turudi hapa kwa video. Mimi nilikuwa nimesikia ile siku Senior Dave akiwa ni mgonjwa, kuna pesa ambazo zililipwa za nyumba ya DCI Fred, ama nilikuwa nasikia zangu mimi. Na hiyo nyumba hata DCI Fred mwenyewe anasema kwani niliingia nyumba lini? Mbona tena naambiwa nadaiwa miezi 3? How? Unajua, let me tell you people venye hao watu wanafanya. Kwanza especially watu waende kukunote eti wewe ni mlevi. Kwisha wewe. Manake these people they are thinking that DCI Fred ni mlevi. They think that DCI Fred ni mlevi. Hata hiyo siku yenye alikuja, kama alifanya tu hivyo akaingia kwa nyumba ya wenyewe, Wao vile walimwangalia, they didn't know what was happening. Waliona ni kama ni pombe amekunywa. Hawakujua Senior Dave ni shida tu alipata, lakini ni mtu mwenye ako sawa, ni mtu mwenye anaenda kanisani, ni mtu mwenye yuko anajua penye anapanga mambo yake. Sasa ndio wameenda kumwekelea tati anadaiwa pesa ya miezi 3 ili wasema alikuwa ni mlevi akasahau. Ndio sasa aambiwe lazima ulipe pesa ya miezi 3 umeishi bila kulipa. Kwani hiyo Nairobi nani atakuruhusu ukae kwa nyumba yake 3 good months hujamulipa? Ni nani? Wale malandlord wanakaa njia kama ile. Ni nani atakuacha ukae nyumba 3 months hujalipa? Uongo. Huo ni uongo. I'm doubting hayo mambo yenye huyo caretaker anasema so much. Wacha nikwambie, siku ingine wakati nikiwa naishi hapo Kanairo, nikiwa sijatoka Nairobi, kuna jamaa fulani alikuwa rafiki yangu mrefi. Akawa anaenda kwa duka anakopa. Akaambia mwenye duka, nipa kitu fulani. Na alikuwa by the way na kazi yake vizuri, analipa vizuri. So anakopa, anakopa, at the end of the month anakuja analipa. Yeye akawa anashangaa, hizi pesa kwa nini ninakopa kwa duka pesa mingi sana wakati akiwa sawa. Sasa akakuja kila siku akienda akikopa, anarudi anaandika chini. Akikopa anaandika tarehe, anaandika chenye alikopa na ni nini. At the end of the month, marafiki zangu niwaambie, alipata amekopa shilingi 2,000 akisiongeza. Alipoenda kulipa ile deni, aliambiwa anadaiwa shilingi 4,000. Aliambia mwenyewe, hebu niambie, nipatie breakdown, hiyo pesa ilikujaje 4,000? Na mwenyewe anasema ameandika kwa kitabu, nipe ile kitabu, wacha aende kuiangalia. Hey, amechora chora tu vitu tu vitu hapo, lakini ile pesa hata ile yenye iko kwa kitabu ya mwenye duka haifiki 4,000. Ndiye jamaa akamwambia, wacha nikuonyeshe, niliandika kila kitu nilichokopa. Tarehe fulani nikakopa hiki, tarehe fulani nikakopa hiki, tarehe fulani. Akamhesabia hesabu yote ikatoka shilingi 2,000. Akamwambia 4,000 yako ilitoka wapi? That is when mwenye duka alimwambia okay, sawa, nipatie tu hiyo 2,000, lakini kuanzia saa hii sitakuwa nakopesa. Alikuwa anasikia aibu. Na kuambia hivyo kwa sababu mi naona huyu landlord, huyu landlady wa DJ Fred na huyo caretaker wako na njama ya kumkula DJ Fred. Hiyo ni kumkula live, hiyo ni kukuliwa pesa live. So mimi ninashangaa, wacha kwanza huyo landlady akuje nimuone na mimi vizuri, lakini huyu kijana huyu ni gaidi, must be a gaidi. I'm telling you and I know huyo atakuwa ni gaidi. Si tuko hapa, siku zinaendelea kusonga, mtaniambia. Manake ukimwangalia even from the behaviors, ukiangalia vile anazungumza, vile anakaa rude to a point ya haku, yani ni kama hata hakutaka landlady ahusishwe hiyo mambo sana, lakini kwa sababu wamemkalia ngumu, you will come to tell me huyo ni gaidi tena mkubwa sana. Anyway, my good people, wacha Mungu atubariki, wacha Mungu alinde timu Senior Dave, manake yale mambo ambayo yanaendelea is not easy, ni mambo magumu, ni mambo mazito, but tukimtumainia Mungu, tukiendelea kuomba each and every time, mambo yatakuwa sawa. Unajua sometimes mafans wanaweza pia wakampeleka Senior Dave mbio mpaka Senior Dave akawa anataka kutoroka. Kama sahii naona anatoroka, hataki kuingia kuja kuchanga. But anyway, it's the nature of life. Tuende tu pole pole. Na Senior Dave, don't fear. Manake kama the only way to finish Mavingumu ndio peace iweze kurudi, we must look for those ways. We make sure that Mavingumu is done, ndio mambo mengine iendelee. Mungu awabariki.
Mimi hata huwa sisemi eti nitapata 20,000 nikutumie Senior Dave, nitapata 30,000. Hapana. Mimi nasema kama sina sina, nikipata kale ka 500 kangu, ka 200 kangu ndiko narusha, na mimi nimefanya kile chenye niko nacho. By the way, kuliko nikuja hapa nipige simu niambie Senior Dave mimi nimepledge nitatoa shilingi 20,000, alafu nyinyi mkipiga mahesabu yenu mnajua Manya anatoa 20,000, alafu kukosekane deficit ya 20,000 ile yenye sikutoa, mlikuwa mnajua Manya ataleta 20 na sina. Mimi chenye nitapata changu kidogo, I will do that. Manake najua we must bring down Mavingumu by all means. Mbarikiwe. Let's meet on the next video tukisonga. Kama huja subscribe, naomba tafadhali do so. Manake there is no way unaweza ukani support kama si kwa kusubscribe. Mungu akubariki.